Asante sana mtazamaji wa SQF TV kwa kuchagua na kuendelea kutazama SQF TV kwa habari mbalimbali. Kwa nami Pendo Goton na kuletea habari hizi za jioni. Karibu sana. Mwili wa askari Koplo Leocadia Mwenda umeagwa hapo jana Novemba 11 nyumbani kwake eneo la viwanja Viwawa wilayani Mbozi mkoani Songwe alipokuwa anaishi enzi za uhai wake na kuhudhuriwa na wananchi wa ndani na nje ya mkoa wa Songwe pamoja na viongozi mbalimbali. Afisa mnadhimu mkoa wa Songwe, kamishna msaidizi wa polisi ACP Akama Shaban ameongoza wananchi, wakuu wa idara za serikali, viongozi wa dini, maafisa wakaguzi, askari wa vyuo mbalimbali na waombelezaji katika shughuli ya kumwaga Koplo Leocadia Mwenda aliyefariki Novemba 10, 2024 kufuatia ajali ya gari iliyotokea maeneo ya Old Wawa wilayani humo. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda leo Novemba 12, 2024 amefanya mazungumzo na balozi wa Ireland Mheshimiwa Nicole Brenner. Mazungumzo hayo yamelenga kuimarisha uhusiano kati ya Arusha na Ireland na pia kujadili fursa za ushirikiano katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya utalii, elimu na kadhalika. Mheshimiwa Makonda alisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kitaifa katika ukaguzi wa maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika mkoa huo, huku balozi huyo akiahidi kuendeleza mashirikiano kati ya serikali ya Ireland na Tanzania chini ya Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA kanda ya Ziwa Magharibi imetoa msaada wa boksi 12 za dawa moto katika gereza la wilaya ya Geita ambapo zitatumika katika zahanati ya gereza na kwamba wafungwa na wananchi watanufaika. Meneja wa TMDA kanda ya Ziwa Magharibi Daktari Edgar Mahundi amesema dawa hizo zenye thamani ya shilingi milioni 19 walizikamata kwenye maduka ya dawa muhimu zikiuzwa kinyume na sheria. Pamoja na mambo mengine, Mahundi amesema dawa hizo zinafaa kwa matumizi ya binadamu, ambapo TMDA wameona ni vyema kwenda kutoa msaada kwa gereza la Geita. Akipokea msaada huo wa dawa, mkuu wa gereza la Geita Jovin Bujina amewashukuru TMDA, huku mganga mfawidhi wa zahanati ya gereza Daktari Agustino Emmanuel akieleza zitasaidia kuondoa changamoto zilizopo.
Lakini pia kuna baadhi ya dawa ambazo ni dawa za serikali ambazo zimeibwa kwenye hospitali za serikali na zimeenda kuuzwa kwenye maduka hayo ya dawa muhimu ya binafsi. Kwa hiyo kisheria ni kosa kuuza dawa za serikali kwenye maduka ya dawa ya binafsi. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya dawa na vifaa tiba, katika kaguzi zilizofanyika kama nilivyoeleza kwa miezi 4 iliyopita, tumebaini dawa zenye jumla ya shilingi milioni 19,263,500. Hizi dawa ni bora na zinafaa kwa matumizi. Kwa hiyo leo hii tunazikabidhi kwa mkuu wa gereza la wilaya ya Geita ili aweze kuzitumia kuwatibu wafungwa. Tunaamini kwamba wafungwa ni kundi la jamii ambalo kwa kweli linahitaji kuhudumiwa. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tumeona ni vyema kuleta moja kwa moja hizi dawa kwa watumiaji au wahitaji ambao wanaweza kuzitumia hizi dawa. Hizi dawa haziruhusiwi kwa sababu yale maduka ya dawa muhimu yamepewa orodha ya dawa zinazoruhusiwa. Mara nyingi au kwa mujibu wa kanuni ya makundi ya dawa, dawa ambazo zinaruhusiwa kuuzwa kwenye maduka ya dawa muhimu zipo na orodha ipo na wale wamiliki wamepata. Ni dawa zile ambazo zinatumika kwa ajili ya huduma ya kwanza. Mwananchi anapopata dharura anataka huduma ya kwanza, basi serikali imeweka utaratibu wa kuzipata hizi dawa kwenye maduka ya dawa muhimu. Lakini kama ugonjwa au tatizo la kiafya linaendelea, basi mwananchi anakwenda hospitali, anapata vipimo, anaandikiwa dawa na daktari, ndipo anakwenda sasa kununua dawa kwenye pharmacy, na ndipo anapata dawa zile nyingine ambazo haziruhusiwi kuuzwa kwenye maduka ya dawa muhimu.
Kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Magereza nishukuru TMDA kwa kuichagua gereza Geita kutuletea dawa zenye thamani ya milioni 19,263,500 ili kuwasaidia kuwatibu mahabusu na wafungwa wa gereza Geita, lakini pia kuwahudumia raia ambao watafika kwenye zahanati yetu kupata huduma. Na kwa mujibu wa maelekezo niliyopewa, madawa haya yatakuwa ni bure kwa watu watakaofika kwenye zahanati yetu. Kwa hiyo niwakaribishe wanageita Wenye changamoto ya afya kufika kwenye zahanati yetu ili kufaidika na hii huduma na haya madawa tuliyopewa.
Dawa hizi tunazipokea na imekuwa msaada kwetu mkubwa kwa kituo chetu, hasa ndani ya gereza. Tumekuwa na changamoto na mapungufu mengi ya dawa, lakini kupitia dawa hizi sasa nina imani changamoto hiyo itakwisha. Ninaahidi kwa stafu nzima ya zahanati tutazitendea haki na tutafanya kama ambavyo maelekezo yanavyoelekeza.
Mwanachama mwandamizi mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye pia amewahi kugombea nafasi ya urais kupitia chama hicho, Daktari Willibrod Slaa amesema ndani ya chama hicho kumekuwa na unafiki mkubwa ambao umekuwa ukinong'onwa lakini hautamkwi wazi. Dr. Slaa amesema amekuwa akikerwa na ukimya wa viongozi wa chama hicho juu ya tuhuma za rushwa zilizotolewa na makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu.
Unafiki ni dhambi, na mimi sitaki kuingia kwenye dhambi. Nitasema moyo wangu uweze kutakata kwamba sibebi yale yaliyojificha kwa sababu nataka kufurahisha watu. Watanzania hawatatulaumu, hawatatusamehe wakigundua haya yanayoendelea, na hasa haya ambayo sasa mnasema ndani ya chama pendwa eti kuna rushwa. Mmesikia na wao wakiyatoa hadharani. Hivi ni kwa nini watu wanaongea miezi 3 na hakuna comment yoyote kutoka ndani? Makamu mwenyekiti alitoka hadharani akayatangaza. Alipoyatangaza, kwa nini chama hakitoki nje na kutuambia na kukemea kama hawakuhusika? Kwa nini hata kukemea hakuna? Basi we don't take ourselves, they should not take people for granted. Wananchi wanahitaji heshima, wanahitaji respect ya hali ya juu ili kuweza kushiriki kwenye shughuli. Saa hizi wananchi wanakata tamaa kwa sababu wanaona wanafanywa kuwa wasindikizaji kwa manufaa ya watu wengine. Najua nachafua hali ya hewa, lakini niwe ni kwenye record nimesema yaliyoko moyoni mwangu, kwa sababu sipendi kubembelezana katika principles. Kwa mengine tubembelezane, lakini kwenye principle sipendi tubembelezane. Sasa haya madudu mapya yanaibuka, lakini mbona yanaibukia tu kwenye maklabu ndani ya chama chenyewe? Mnaona kwamba kuna kitu serious kinaendelea. CCM hatukutegemea. Mimi sitegemei CCM kama kuna hatua itachukuliwa, kwa sababu kwao ni kawaida. Tena wakifanikiwa kupenyesha rushwa na ikafanya kazi, wao ni sherehe kwao. Lakini kwetu sisi, mbona hayo mambo hayazungumzwi tangu makamu mwenyekiti ameyaweka hadharani? Na sina hakika kama makamu mwenyekiti saizi kama ana nguvu, mbona tangu ameyasema na yeye mwenyewe amenyamaza, mnamsikia tena? Sasa kama na aliyesema amenyamaza, sisi tuna jeuri gani sasa kujadili haya mambo ya rushwa ambayo yanasemekana yamepenyezwa kutoka Chama cha Mapinduzi? Makamu aliyesema na yeye amenyamaza mwezi wa ngapi leo? Tulitegemea wakati ameyasema bomu lingelipuka, Tanzania ingelipuka, na labda ndio CCM bye bye, lakini yamepotea. Wananchi sasa ndio wanaona ni afadhali wale. Kwa nini wao wasile wakati kuna wakubwa wanakula?
Wakulima wa korosho katika kijiji cha Mkunya wilaya ya Newala mkoa wa Mtwara wameeleza furaha yao kwa kuwa na msimu mavuno mwaka 2024 yenye mafanikio makubwa, ambapo wakulima hao wamesema mavuno ya korosho yameongezeka kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na mwaka jana, jambo ambalo limeleta matumaini makubwa kwao. Hata hivyo, pamoja na mafanikio hayo, wakulima hao wamekabiliwa na changamoto kadhaa, hasa katika kipindi hiki cha mavuno, ambapo wamesema magunia ni changamoto Katika ghala, ukizingatia korosho kwa msimu huu zimekuja kwa wingi, hali ambayo imepeleka kucheleweshwa kwa usafirishaji wa mazao hayo kwa wakati.
Hamisi Mkaeveka ni meneja chama cha msingi Henganelo. Nashukuru msimu tumeupokea vizuri kwa sababu korosho uzalishaji Mwenyezi Mungu amejalia zimezaa vizuri, lakini pia bei imeleta uhamasishaji kwa wakulima, wameleta mzigo kwa wingi sana, na pia minada imehamasisha kidogo kwa kuwa imetoka ni bei ambayo mkulima hakuwahi kuifikiria. Kidogo imetoka ni bei ambayo imeridhisha. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini pia tunazo changamoto ambazo tunazipitia sisi kama watendaji katika vyama vya msingi. Changamoto ya kwanza ambayo tunakuwa tunaipitia ni uhaba wa gunia. Gunia tunazozipata ni chache kiasi kwamba mzigo mwingi unakaa kwenye viroba na kusababisha kuto kusafiri kwa wakati. Lakini pia kwenye maghala yetu makuu ambayo tunapeleka mzigo kuna changamoto pia ya foleni ya magari. Utakuta gari tunapeleka siku moja lakini inakaa hata siku tatu hata nne kabla hatujashusha. Lakini pia tuna changamoto ya gari zenyewe. Tunafikia hatua gari bila kutoa chochote kitu gari huipati kabisa kuja kupakia katika chama chako cha msingi. Kwa hiyo napo tunaomba sana vyama vya ushirika, vyama vyetu vikuu na popote alipo mrajisi atufikirie katika ile, atatulie changamoto hizi, tuweze kupatiwa magunia na pia usafiri upatikane ili wakulima wawahi minada yao kwa wakati ambao ni sahihi, kwa sababu inatokea mkulima analeta korosho wiki hii lakini zinakaa hata wiki mbili tatu hazijasafiri.
Kwa majina anaitwa Chonde Abbas Chonde, ni mkulima wa zao la korosho kutokea tarafa ya Mkunya kupitia chama changu cha msingi Henganelo. Ndugu mwandishi wa habari, tunafurahi kwanza kutembelea katika chama chetu cha msingi Henganelo, chama kikubwa katika wilaya ya Newala. Sasa basi, changamoto tunazokutana nazo kupitia chama chetu. Mimi leo hii naongea na wewe mwandishi wa habari, nimeleta zao langu la korosho kupitia chama changu. Hivi unavyoziona hizi ni korosho ambazo zimejaa kwenye kiroba. Yaani kuna changamoto ya gunia. Upatikanaji wa gunia umekuwa mgumu. Kwa hiyo sasa basi, tunaomba kupitia taarifa hii wale wahusika wa vyama vikuu waweze kuliona hili changamoto. Changamoto za gunia zinasababisha kwamba hata wakulima saa zingine tukose kupeleka korosho zetu kwenye mnada kwa wakati, kwa sababu zinakaa korosho kwenye gunia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo serikali iliangalie hili. Pia kuna tuipongeze serikali kwa hatua iliyofikia, maana umetuletea mpaka mzani wa kidigitali. Kipindi kilichopita nyuma tulikuwa na changamoto nyingi, wakulima tulikuwa tunalalamika, tunawaambia watendaji wanatuiba korosho zetu, lakini sasa hivi mambo yako hadharani. Unapopachika gunia lako kwenye mzani wa digitali, basi mambo yote unayaona mwenyewe live.
Nikushukuru sana mtazamaji ambao umekaa na kuendelea kutazama SQF TV kwa habari mbalimbali, na hizi zilikuwa ni habari za jioni, na mimi ni Pendo Godson niliyekuletea habari hizi kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya. Nikutakie jioni njema.